Anavyosema Shaban Robert, hakuna jambo la kudumu duniani ila si mabadiliko. Katika eneo bunge la Sabatia, wakfu wa Sisco Mbindi umechukua mtazamo mpya kubadilisha maisha ya wakazi hao kupitia kwa usambazaji wa ng'ombe za maziwa. Katika wodi ya North Maragoli, kutana na kundi la Mulundu Dairy CBO lililofaidika na usambazaji wa ng'ombe za maziwa kutoka kwa wakfu wa Sisco Mbindi. Ni kundi la wanachama 42, kundi linaloamini kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kupitia kwa umoja wao, wamewavutia wahisani mbalimbali waliojitokeza kuendeleza kilimo cha ufugaji wa ng'ombe. Kupitia kwa mojawapo wa viongozi ambaye ni Nancy Mirimu, kundi hili limelimbikizia sifa kedekede Mheshimiwa Sisco Mbindi kwa moyo wa ukarimu wa kuwasaidia.
Mimi kwa majina ni Nancy Milimu kutoka kikundi cha Mulundu Dairy. Iko Mulundu Sublocation, North Maragoli. Tuko na kikundi CBO Mulundu na tunafuga ng'ombe yenye tulipata kwa Mheshimiwa Sisco Mbindi, na sasa tuko na ng'ombe saba. Kwa hizo ng'ombe saba tuko na vile tulianza na hii ng'ombe moja, kuna mtu alikuwa anatuchunguza hapa na pale, akaona tunalinda hiyo ng'ombe vizuri, na pia akatupatia ng'ombe nyingine. Sasa tunampongeza Mheshimiwa Sisco kwa kutuona sisi kama kikundi cha Mulundu Dairy, akatupa ng'ombe.
Licha ya ufanisi wa ukulima wa ng'ombe, kundi hili linakumbana na changamoto mbalimbali, jinsi anavyoeleza mzee Alan Sindani.
Naitwa Alan Sindano. Mheshimiwa alitupatia ng'ombe na ng'ombe yenyewe imepata sasa, iko na mimba ya miezi 8. Tunatarajia tena kupata ingine. Tunashukuru sana ng'ombe, tunafuga ng'ombe lakini tuna matatizo fulani fulani. Mara ya mahali ya kuweka kama boma panatakiwa pawe pasafi, lakini sasa tuna jaribu jaribu kutengeneza, lakini hatuwezi. Mheshimiwa kama anaweza kutusaidia atufanyie hiyo.
Wakfu wa Sisco Mbindi unanuia kusambaza ng'ombe kwa makundi zaidi ya 100 yanayojishughulisha na kilimo cha ng'ombe. Jinsi anayosimulia Agri Ukiru, mmoja wa wawakilishi wa wakfu wa Sisco Mbindi.
Kwa leo tumetembelea kikundi ya Mulundu CBO ili kuona vile wanajiendeleza na mradi ile tuliwapea. Tuliwapea ng'ombe moja kutoka Mbindi Foundation, lakini wakati tumekuja tumepata wamekona ng'ombe karibu saba. So tunashukuru sana ile mradi tuliwapea, wamejiendeleza sana.
Ukosefu wa karo hasa kwa watoto mayatima na wasiojiweza ni donda sugu katika kijiji cha Mulundu.
Kufikia sasa ng'ombe yenye tulipewa na mheshimiwa ambayo iko nyuma yangu ni ng'ombe ambayo imetufaidi sana. Tulipata ndama mmoja wa kike, huyo ndama anaendelea vizuri na maziwa tunapeleka daily.
Kutokana na faida inayopatikana kwa uuzaji wa maziwa, kundi hili pia linalipia watoto kutoka jamii zisizojiweza karo. Maanake linaamini kwamba elimu ndiyo ufanisi wa jamii.
Maziwa imetusaidia sana upande wetu kama wanachama, kusaidia community pamoja na watoto wenye hawajiwezi. Mtoto mmoja tumepeleka Kibabii Jumatatu tarehe 19, tulimpeleka Kibabii, ameingia huko. Na pesa zenye tunapata kwa maziwa, tukisha maliza mwezi tukipata pesa huko tunapeleka zingine kwa bank na zingine kidogo tunasaidia watoto wenye hawajiwezi, akilete malalamiko na tufuatilie ni ukweli. Kwa hivyo tunahitaji msaada zaidi ili community yetu iendelee mbele, na tutashukuru sana.
Tuna Tafuta vikundi zaidi ya 100, na hiyo vikundi ambayo tunatafuta yafaa wawe watu wameregister, wako na certificate ili waweze kusaidika zaidi. Na tunatafuta wale watu ambao wako organized, ambao tunaweza wapatia kitu na tukikuja tupate wamejiendeleza kama ya hii Mulundu CBO Foundation.
Kwa hakika ni nadra sana kupata mtu mwenye roho ya utu kama Mheshimiwa Sisco Mbindi. Kwake anaamini kwamba kutoa ni moyo na usambe ni utajiri. Nia yake ni kuhakikisha kwamba maisha ya wanaSabatia inabadilika kupitia kwa kilimo. Wakfu wa Sisco Mbindi una lengo la kuboresha maisha ya wakaaji wa Sabatia, kila mtu awe na maisha bora. Makala haya yameletwa nami Moses Akidadi.